Wadau mbalimbali wanaoshiriki hasa vyama vya siasa vimeshatoa watiania za kugombea urais, lakini pia wabunge na madiwani, kwa sababu ni uchaguzi ambao unalenga katika mambo hayo matatu kwa mjibu wa sheria.
Mm. Ndio.
Na hivyo mpaka hivi sasa hatua za awali zimeshafanywa, moja ikiwa ni kutia saini tuseme kanuni za maadili ya uchaguzi, lakini pia kupokea baadhi ya wagombea katika vyama mbalimbali, tukianza na Chama cha Mapinduzi pamoja na vyama vingine vya upinzani.
Kanuni za uchaguzi. Ndio. Mm, mm. Mm, mm.
Hilo ni jambo la pili. Lakini katika jambo la tatu kuna vyama ambavyo vimejionyesha, hasa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, chama kikuu cha upinzani, kutoshiriki uchaguzi endapo pale masuala kadha ya mabadiliko katika mfumo wa kuchagua hasa ya tume na masuala mengine ya kisheria yasipokuwa yamebadilika, wamesema hawatahusika.
Ndio. Mm, mm, mm.
Katika upande mwingine tumeona baadhi ya viongozi wa chama hicho hicho, wengine wamefunguliwa mashtaka ya uhaini na wengine ya uchochezi, wengine bado wameshikiliwa na polisi na wengine bado wako katika kesi ambazo zinaendelea, na hasa kiongozi mkuu. Kwa upande mwingine tunaona kwamba kuna vuta ni kuvute katika Chama cha Mapinduzi, kukiwemo warejesha fomu, na hivyo joto la kusema kwamba wajumbe wana kazi yao limeshaanza.
Mm, mm, mm.
Na hivi jana tumeona wengine wamejiuzuru nyadhifa zao za kiserikali na hasa katika uwakilishi katika ngazi za kimataifa, japo ndio katika maelezo yao bado wamegusia na chama pia.
Mm, mm, mm.
Kwa hiyo kwa ujumla tuna hali hiyo, lakini upande mwingine ambao hauwezi kuonekana haraka, kuna shughuli zinazoendelea ndani ya taifa ikiwemo kutangaza kwa karibu irani, tunasema dira ya taifa ya miaka 2050, na tumeona kumekuwepo tunasema sera ya mambo ya nje imezinduliwa na imeanza kufanya kazi, na hivyo hayo ndiyo masuala kwa upande mmoja wapo.
Mm, mm, mm.
Na upande mwingine ni kwamba mambo yanaendelea ya kila siku katika taifa, yakiwemo ujenzi wa taifa kwa maana ya uchumi, kujenga uchumi, miundombinu, mabarabara na mambo mengine. Na hivyo kwa ujumla ni safu ya aina hiyo. Na katika safu zingine kwa mataifa yaliyotuzunguka ambazo zinahusiana na sisi ni hali ya utulivu na amani katika mataifa yote ambayo yametuzunguka, na hilo ni jambo ambalo tunaweza tukasema ndio mwelekeo wa siasa kwa sasa, na hali ya siasa iko hivyo.
Okay.